Sana mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kinachokujia hapa kwenye channel ya SakinaSDA YouTube channel. Leo tupo kwenye somo la Jumatatu ambalo ni Julai 21. Inasema ni nani aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu? Swali kubwa sana tunaposoma hii sura ya Kutoka. Natumaini umeshasoma hiyo Kutoka 7 hadi 10, tutaenda pamoja vizuri kabisa. Basi tuanze kwa ombi. Nakushukuru wewe Mfalme kwa wakati huu wa kujifunza neno lako uliotupatia. Tusaidie Bwana tuweze kuelewa neno lako na pia likafanya mabadiliko maishani mwetu. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina. Ni nani aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu? Kaka Boniface, hebu tuambie.
Asante, asante sana. Yani miongoni mwa swali muhimu sana kujiuliza, na hasa ukisoma kitabu cha Kutoka, kwamba unaona Mungu anamwagiza Musa, nenda kwa Farao, lakini nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Lakini mara nyingi hiyo kauli inaonekana, na wakati mwingine Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Lakini tena unaona kwamba inasema wakati mwingine tena Farao akaufanya moyo wake kuwa mgumu. Kwa hiyo tusome mafungu haya Kutoka 4 mstari wa 21.
Kutoka
4 mstari wa 21.
4
4:21, unaweza kusoma.
nisome. Inasema Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia ukazifanye mbele ya Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako, lakini nitaufanya mgumu moyo wake, naye hatawapa ruhusa hao watu waende zao.
Asante. Katika Kutoka 7 mstari wa 3.
Inasema, nami nitaufanya mgumu moyo wa Farao, nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri.
Sasa kwa hiyo hapa tunaona Mungu anaeleza hivyo. Twende katika Kutoka 7 mstari wa 13. Haya ni baadhi ya mafungu, lakini yako 9. Mara 9 Mungu anaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, mara 9 Farao anatajwa anafanya moyo wake kuwa mgumu. Soma hapo.
Moyo wa Farao 13.
7 mstari wa 13.
Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikize kama Bwana alivyonena.
Alafu Kutoka 8 mstari wa 15.
8 mstari wa 15 inasema, lakini Farao alipoona ya kuwa pana nafuu, akaufanya moyo wake kuwa mzito, asiwasikize kama Bwana alivyonena.
Kwa hiyo anasema tunaona hapo ni mwanzoni kabisa. Habari ya Farao kufanya moyo wake kuwa mgumu ni mwanzoni kabisa mwa kazi ya Mungu. Wakati ile fimbo inabadilika kwa nyoka, Farao anafanya moyo kuwa mgumu. Na wakati mwingine wale mapigo matano, Farao anaonekana anafanya moyo wake kuwa mgumu. Lakini mbeleni katika Kutoka 9 mstari wa 12, wakati mapigo mengine yanaendelea, tunaona Mungu ndiye anaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kwa hiyo si sasa kuna mambo muhimu kuelewa hapa. Maana shetani hatajwi, yani kana kwamba hayupo. Lakini Mungu ndiye anaonekana, ndiye anayetuma Musa, Mungu ndiye anafanya moyo wa Farao kuwa mgumu, Mungu ndiye anayeonyesha yale mapigo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa hapo, ni muhimu sana. Na ni kwa ufupi tu kwa sababu tunaendelea, ni kwamba utagundua Farao ndiye aliyekuwa anafanya moyo wake kuwa mgumu toka mwanzo, kwa sababu alikuwa na uhuru wa kufanyaje, wa kuchagua. Na Mungu lengo lake ni Farao atubu. Tena wakati fulani anasema ndio maana nalikusimamisha nikakuweka hapa ili niuzilishe utukufu wangu. Kwa Mungu alikuwa na mpango wa wokovu kwa Farao, lakini Farao alikuwa anaukataa mara nyingi. Unaweza kugundua kama Mungu angelikuwa ni mwanadamu asingeweza kuchukuliana na Farao kwa muda mrefu namna ile, kwa sababu ni muda mrefu pigo linatokea, Farao anakuja hata anaomba msamaha kabisa, nitawaachia, lakini anakiuka maagano. Kuna muda mwingine hadi Farao anamtishia Musa, anamwambia kama nikikuona tena, yani utakwisha, unakufa.
Kwa hiyo utagundua Mungu alichukuliana naye sana sana, na ndivyo Mungu ambavyo anachukulia. Lakini moyo unafanywa mgumu kwa nini? Kuna kitabu moja tutasoma, sijakipata kwa urahisi, katika Waebrania Mtume Paulo anasema dhambi inafanya moyo kuwa mgumu. Yaani kama kuna kitu kinafanya moyo kuwa mgumu ni pamoja na dhambi. Kadri ambavyo tunazidi kuikataa neema ya Mungu kwa kuendelea kushikilia uovu ule ambao Mungu anatuonya, ndivyo ambavyo inakuwa ngumu kwetu sisi kuuacha. Na baadhi ya watu hata wamehusianisha kweli dhambi zile tulizozoea, zile ambazo tumekuwa tukizitenda mara kwa mara, imekuwa ni vigumu kwetu kuacha kuliko yale mazoea ambayo hatukuyafanya kabisa. Kwa ndivyo inavyokuwa. Kadri ambavyo tunazidi kutupilia mbali neema ya Mungu, kukataa sauti yake, ndivyo moyo yetu inazidi kufanywa migumu na hatuwezi tena kusikia sauti yake. Asante.
Asante sana kaka Boniface. Ni jambo la ajabu kiasi gani? Yaani tayari mtu amepigwa na Mungu, lakini katikati ya hayo yote anapata ujasiri wa kuku threaten. Kuku threaten yani.
Kukutishia.
Yani anakutishia kabisa wewe, wakati yeye tayari mkono wa Mungu uko juu yake, yani ameshapigwa, hajamalizwa lakini amepigwa kiasi fulani. Yani wanasemaje, yani inabidi uwe umeridhika kiasi gani, yani umetulia kiasi gani. Je, wewe uko katika hali kama hiyo? Embu kaka Machimu tuambie. Ni nini kingine ambacho tunakiona hapa?
Kitu ambacho tunakiona mtazamaji kingine, kuna maneno mazuri hapo ninaweza nikayasoma ukaelewa vizuri. Moyo pia kwa nini ulikuwa mgumu wa Farao. Anasema kwa maneno mengine Mungu alituma mapigo ili kumsaidia Farao kutubu na kumweka huru dhidi ya giza na makosa ya akili yake. Mungu hakuanzisha uovu mpya katika moyo wa Farao. Kwa hiyo Mungu yani ukisoma vizuri unaweza ukasema kwamba Mungu kuna namna fulani alimsaidia Farao kutomkubali Mungu. Yani
Alimsaidia ili amkatae.
lakini sikiliza hii kwamba Mungu hakuanzisha uovu mpya katika moyo wa nani? Yaani alivyokutwa Farao ndivyo alivyokutwa. Hakuna kitu kingi, hakuna dhambi ambayo alikuja akaongezewa ambayo ilimsaidia kumkataa Mungu. Hamna. Na endelea anasema badala yake alimwacha Farao katika misukumo yake yenye kuzuru. Alimwacha bila neema ya Mungu inayomzuia. Unajua, ili ni kama mtu tunasema unafikia hatua kama tunasema ukisoma kwenye physics wanasema non returnable. Yaani ukivuta hata spring inafikia hatua haitarudishika tena. Maanake neema ya Mungu iliondoka. Yeye alijiinua hali ya kuwa Mungu. Akaingia kwenye mashindano. Na anasema hivyo kumwacha katika uovu wake mwenyewe. Kwa hiyo mtazamaji, ni kwamba Mungu alivyomkuta Farao katika uovu wake, alikuja na mapigo kwa levo yake. Kila mtu ana levo yake ya kumsaidia kufanyaje? Kumuona Mungu. Kumuona Mungu ndiyo neema. Hiyo neema ya kumuona Mungu akaikataa. Sasa ndio maana kuna mfano wa mwisho umetolewa hapa kwamba jua linapotua.
Kuna fungu hapa labda kabla hujamalizia.
Hebu tusome.
Kuna fungu limetoka hapa la Warumi 1 mstari wa 21 mpaka 24.
Hebu lisome pale.
Nasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliubadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina.
Kama ulivyomsikia msomaji pale kwamba Mungu ukimkataa, Mungu anakuacha. Akikuonya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ule moyo unakomaa. Nyinyi ukienda kwa madaktari, kuna malaria sugu, umewahi kusikia kwamba katumia dawa maradufu. Sasa ile dawa haiwezi kumtibu tena kwa sababu ile dawa ishakuwa sugu. Kwa hiyo ndipo ilichomtokea Farao.
Ugonjwa.
Ugonjwa. Kwa hivyo unakuta ugonjwa mtu ametumia dawa mara kadhaa. Kwa hiyo virusi vimezoea. Kwa hiyo kirusi cha dhambi unakuta hakiwezi kutibiwa na pigo la kwanza na pigo la pili. Ile ni hatari kwetu kwa sababu unakuwa na ukomavu. Ukomavu ambao sasa inabidi upelekwe level nyingine ili uweze kuokolewa. Ndio maana kuna mfano wa mwisho anatolea kwamba fikiria mwanga wa jua unaopiga juu ya siagi na udongo. Sijui umeona huo mfano. Lakini mwanga unaopiga kwenye siagi na udongo, mwanga wenye the same temperature unaanguka kwenye siagi na kwenye udongo, lakini siagi inafanyaje?
Joto inayeyuka.
Inayeyuka.
Inayeyuka. Hapo anatolea kwamba udongo hauwezi kuyeyuka, siagi ikayeyuka. Maanake udongo ni kama Farao, siagi ni kama mtu anayemkubali Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku na sisi tunaaswa kwamba yale maelekezo yaliyo kwenye Biblia unaweza ukayaona ni madogo, lakini ndilo sauti ya Mungu. Kwa hiyo inabidi kuitii, kuisikiliza. Hicho tunachokisikia hicho ndicho kinachotutakasa. Na ndio maana mwisho wa siku tu Yesu alimaliza kwa kusema kwamba neno la
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli.
uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli.
Ndio kweli.
Kwa hiyo tusikilize kwa neno la Mungu na tusitafute sana kutaka miujiza kama Farao. Asante.
Asante. Sana sana kwa kizazi chetu cha leo kuna ile kwamba unajua unaweza ukatenda dhambi, haujapigwa, sijui haujakaa gizani, haujapata haya mapigo ambayo tutaenda kuyaona. Wewe unaendelea na maisha yako. Hata saa nyingine unatubu, unaona unapata amani yako ya moyoni, lakini unaona kuna nafasi ya kufanya tena kile ambacho sio sawa. Yaani unafanya tu. Na hivyo, yani kuna hiyo namna ambayo Mungu tuseme katika kutupenda anatupa nafasi, lakini sasa hiyo nafasi jinsi tunavyoitumia kufanya chaguo, je, tunafanya chaguo sahihi? Au je, tunaona kwamba kwa sababu nina uwezo wa kuweza kubisha tena, basi nitabisha tena, au nina uwezo wa kutenda dhambi tena, basi nitatenda tena. Basi tuchukue nafasi hiyo tuitumie vizuri, tusiwe kama Farao ambaye alipoona kuna ahueni kidogo akaona narudi pale pale. Ni kama yule mtu ambaye unamdai, yaani ukiacha tu kumdai kwa muda mfupi hapo, sio kwamba pesa yako atajitafuta ailete, hapana, yeye ataendelea tu na maisha yake. Tufanye uchaguzi sahihi. Basi kwa kumaliza, kaka Boniface, tupatie ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa neno lako. Tunakushukuru hata sasa umetuelekeza kuwa sisi wenyewe kwa chaguzi zetu tunaweza kufanya mioyo yetu kuwa migumu kama vile alivyofanya Farao. Tusaidie siku zote kukuchagua wewe, kwa kuwa ndio chaguo letu pekee, sehemu pekee ya salama katika ulimwengu huu. Tuchague kuyaamini maneno yako na kutumainia hata wakati ambapo tunaona kuwa unahitaji zaidi ya kile ambacho tunafikiri tungeliweza kukifanya. Usituache, kuwa nasi kwa jina la Yesu. Amen.
Amina.